Bwana mkubwa.
Ah, fresh, karibu bwana.
Uko poa eh?
Kama kawaida.
Mbona kama umeishiwa ishiwa hivi mambo yetu matunda nini baki machache. Vipi la kidua au sio?
Ah, kama kawaida.
Vitu vitamu vitu vyangu yani.
Sasa kaka hapo, mbona machungwa?
Unaishiwaje?
Chukua machungwa kadhaa, maembe, hata upelekee familia.
Yes. Oh, safi. Safi kabisa.
Ameacha na funguo kudadaki. Ngoja hapa nipige pige misele kudadeki. Nitambe marehemu atanikoma piskali zote.
Hapa mchongo nini hapa? Embe moja, chungwa na hiyo ndizi hapo Kinyamwezi na songa.
Ah.
Sawa. Nakubali.
No.
Wewe. Wewe. Wewe.
Kausha. Ngoja, ngoja, tulia.
Gari yangu mboy, wewe gari yangu hiyo juu.
Tulia, tulia, tulia kaka, tulia.
Wewe.
Ngoja kwambie. Huyu jamaa ni chizi, tunampitia kama amekufa. Kwa hiyo mimi namjua vizuri, wewe achana naye, gari tunaipata.
Mboy, samani ya gari ujue mboy, gari yangu ujue kwa airport mimi namjua kiasi gani, namjuaje yule?
Sawa, ngoja, mimi najua. Ngoja kaka. Tulia. Tulia mwanangu.
Mtulie nini kicha yangu? Mimi gari yangu ishaondoka mpaka muda mimi sielewi, mimi nataka gari yangu, mimi nataka gari yangu mboy ujue mpaka muda oya, sasa saa ngapi ujue? Mimi nataka gari yangu ishaondoka ujue.
Kaka, kikubwa sana gari yako tushakuja kwao, wewe tulia.
Ah, ndo kwao, sina maana yake.
Wewe tulia.
Ah, mlete mimi nataka gari yangu ujue ishaondoka ujue.
Bi mkubwa. Mama.
Karibu mwanangu. Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Shikamoo.
Marhaba.
Bwana hapa mama, mwanao huko asharibu. Mshikaji alikuja kwenye bidhaa zangu pale. Alikuwa achukua mahitaji, mwanao kaona gari imepaki akachukua akakimbia nayo.
Tumi. Mbona Kramu anapenda kunitafutia kizaazaa jamani? Sasa hiyo gari ya kazi gani jamani? Kaniki! Kaniki! Hebu njoo.
Mama vipi tena? Eh?
Hapa hakuna muda wa kupoteza kaka. Ndugu yako kachukua gari ya mshikaji. Tuwai mapema mtaani kabla hajaanza kuharibu mali za watu.
Ilikuwaje sasa?
Hebu fuateni, sio ilikuwaje? Hebu fuateni huku.
Bwana chi.
Wewe kuwa makini. Sawa? Ila kulifanya hili tena ujinga gani? Mama. Wewe mjinga wewe. Hii umetoka nayo wapi?
Nilikuwa napita pita huko duniani kudadeki. Nikamwona jamaa mmoja alikuwa sio ameenda kununua nini huko, akaacha gari, akaacha na funguo, nikaingia nikajibebea. Vipi mchumba? Unapanda tunaenda au unabaki na huyo hapo mtembea kwa miguu? Mimi nina gari.
Sisi wote tuliokopo huku hatuna tabia kama za kwako. Sasa wewe unatoa wapi gari? Kama hujaiba kitu gani? Wewe mwizi wewe.
Yaani wewe unadhani kwa hivyo tu ulivyokuwa na gari ndio utakupenda? Siwezi kukupenda babangu. Wewe tayari una matukio yako.
Kwa hiyo wewe nimekuja na gari afu bado unanikataa, au sio?
Na nilishakwambia ili wewe uwe na mimi kuna vitu lazima uviache.
Yaani huyu mtoto mzuri apendi watu wezi, apendi wenye tabia kama za kwako. Ndio maana unaona mimi nimetulia naye. Kila unaponiona yupo anakuja, kwa sababu mimi mwenzako sivuti sigara, sinywi pombe, sichukui vitu vya watu. Yaani watoto wazuri unafikiri wanakaaje mbali na mimi? Acha ujinga, acha wizi, acha tamaa.
Sasa sikiliza nikwambie mchumba. Yaani mimi mwenzako sasa hivi hata sihangaiki na wewe. Tayari maisha nishajipata huko mbinguni, nina gari langu kama hivi napiga zangu tu misele. Hapa sasa nina mpango niende kwa marehemu wa Chanika. Najua siwezi kosa demu, nikikosa Chanika naenda marehemu wa Mbagala, sikosi demu, naenda marehemu wa Mlandizi, sikosi demu marehemu wa Chalinze, sikosi demu marehemu wa nini Bukavu huko Kongo huko, naenda huko Kamituga huko, sikosi mademu najua.
Utabakwa.
Sasa hii kubakwa ni nini? Mbona siku zinaisha kila siku mada ni kubakwa kubakwa. Huu ustaarabu gani ndugu zangu? Mbona marehemu hamna heshima? Mtu anamiliki gari bado unazungumzia mambo ya kubakwa kweli?
Wewe unapenda tamaa, tamaa ndo zitakuponza, zitakutokea hapa. Kwa sababu nikwambie, huku tulipo sisi hakuna mtu yote anaendesha gari. Hakuna marehemu anaendesha gari yoyote. Kwa kwanza tunakuona wewe. Kwa hiyo hichi kitu kitapokuja kukuumiza, usije kutaka ushauri kwetu. Sisi tunakuangalia tu. Mimi nikushauri tu, acha tamaa, acha wizi, acha vitu vya watu. Utauingia mnazi. Oya wewe. Oya wewe. Hili sio jambo la kulichukulia poa.
Hili sio jambo la kulichukulia poa. Oho, ngoja. Ngoja nikatoe taarifa. Kashatibanga huko. Yaani ndio mambo ambayo nilikopo siyataki. Tunaacha kufanya vitu vya msingi kwa sababu ya huyu mjinga. Hasa huko ndo katibanga ngondo ngondo njala itani.
Kafanya nini?
Kama kawaida yake anafanya ujinga. Hasa ametoka huko, ameonekana huko kwa ule mshikaji wake ule muuza mandazi wa siku zote, ambapo anafanyaga vitu ambavyo familia yake inaweza kuvimaintain, si ndio? Sasa alichokifanya sasa hivi, mzee kachukua gari.
Ha?
Kachukua gari, yani gari anaiendesha kabisa hivi, anaiendesha kabisa. Tuko sehemu tumetulia mimi na yule namna gani yule namna gani, tumekaa tunatengeneza mazingira kwamba anaweza akatokea hapa tumzingue, si ndio? Tunasikia mzee chuma inaingia, anaicontrol kabisa.
Gari ya nani sasa hiyo?
Mimi najua gari ya nani mzee, yani anatamba yuko yani pwi pwi pwi, acheni kelele, pwi pwi pwi. Yani sisi tuache kelele. Anatutambia mwanangu, anachukulia kama kawa nani.
Yaani kwa anatembea na gari ya watu mtaani, yani vizuri tu.
Sasa mzee unauliza nini? Unauliza makofi polisi au embe kibada?
Ngoja kwanza, yuko wapi kwanza?
Mtaani anatamba nani? Mimi nimekukimbilia wewe ili kwanza utujue tutafanyaje maarifa ya kumwahi. Lakini sasa hivi ninavyoona inawezekana nilipomwacha sipo atakapokuwepo.
Wewe mimi nataka kwanza hapo ulipomwacha umemwacha wapi? Kwa sababu kama ulipomwacha hata kwa ameenda mbali huyo.
Sikati chobingo ambapo tunategaga.
Pale nani pale kwenye kona pale?
Ha?
Kaka sikia, twende. Tuondoke. Twende kaka.
Yaani mimi ninachokwambia ni
Jamani, mbona sielewi jamani, mnanipeleka huku, mnaniambia gari liko huku, tunaenda huku vipi tena?
sasa mama mnaelekea wapi? Kwa sababu mimi huyu mtu nimemwacha huko. Nimemwacha anatamba na anasumbua mji mzima. Ana gari, anatembea nayo gari. Yaani ninachokiongea hichi unajua nilitaka nimnyang'anye gari, lakini nimemfuata ndugu yangu. Nimeogopa nitaharibu jambo.
Sasa ni ambao sikuelewi ndugu yangu. Eh? Huku wapi tena?
Kaka, wewe kibwa sasa gari yako. Wewe tulia, gari itapatikana. Sikiliza mwanangu. Hapa cha msingi wa jamaa tumkamate mapema sana.
Hebu sikilizeni. Kwani nyie lengo lenu kwenda wapi? Kwa sababu huyo mtu nimekutana naye huku.
Kaka Mgaya, mimi nisikize kwa makini. Wewe kama umemuona huyo mtu, bora tu ungemzuia kwa sababu unajua ni chizi.
Saniki, sikia. Hakuna mtu anaweza kumzuia yule zaidi yangu mimi. Na ndio maana bwana alivyomuona tu moja kwa moja akaja kunitafuta mimi. Sawa? Sasa hapa hakuna kuweka mapepe.
Twendeni, maanake sababu ya nini nisije ikauzwa nyumba yangu nikakosa hata pa kukaa jamani, nawaombeni wanangu, twendeni jamani.
Bora ndugu yangu, mimi mwenyewe nataka kazini ndugu yangu. Na wewe kazini kaka ujue chukua poa.
Sikiliza bwana wewe. Kila mmoja hapa yupo kazini. Mimi mwenyewe kwenye hili ndo kazi yangu. Sasa tusichanganyane kwenye kazi. Mama, twendeni huko.
Sasa kwa nini wewe usingemzuia na wewe?
Wewe tulia wewe.
Muuni unakula embe kudadeki kweli njaa. Maisha magumu. Au sio? Vipi mbona shobo tena?
Oandikako hii?
Unanichukuliaje mimi?
Ah.
Unaniona kawaida kawaida?
Ah, mwanangu pepo, mwanangu pepo, hii ndo michongo sasa mwanangu pepo. Ah.
Unajua nimeipataje pataje hii? Kuna boya nimeona kakaa tu aelewi huku na huku, nikaingia kachafungue yeye hajaniona mwenyewe, si hawanioni mimi, nikaingia zangu piu naendesha. Sasa sijui najua gari huko inaenda yenyewe, sio najuaje huko, atajua wenyewe, tumewacha na shida zao.
Ah. Sasa hii tunaenda kuuza hii. Ah.
Ah, wewe unaenda kuuza na nani?
Ah. Sisi tunauza mwanangu, hapo ndo unaponichanganya ujue. Umekinda fresh ujue, hii ndinga ujue.
Yaani oa, tulia kwanza. Yaani unaenda kuuza na nani?
Si mimi na wewe.
Wewe yako hii.
Sasa si chako ndo changu.
Wewe tatizo lako una tamaa sana. Yaani ukiacha tamaa
Ah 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 ah. Sikia sasa, sikia sasa mwanangu, sikia habari njema, si unajua hizi. Tunaenda kuuza ili hapa maisha ya kweli. Kwanza kumbuka, wewe uonekani, gari inaonekana, ukibaki nao nakupokonya ujue.
mimi sitaki kubaki nawe gari natembelea tembelea, nataka nimrudishie mwenyewe, nirudishe huko wenyewe waendelee na kazi zao. Mimi nimesha kufa zangu, mimi najishia maisha yangu ya hela, mimi gari la kazi gani?
Hapo ndo unafeli, kamanda awi hivyo. Ah, hii tunaenda tunakinda, tunauza. Tunajua tukiuza sasa, sikia sasa, sikia sasa umchongo, najua uwezo ukapindua. Tukiuza mimi naenda kununulia malaya, ambiansi, uwanja afisi, chagua wewe sasa wa wapi? Eh?
Yaani hapo unazungukaga ile ukitaja swala la malaya hapo ndo waga unanikamata. Huyu malaya huyu.
Hivyo ndo vitu vyako.
Utakuja kuniua vibaya.
Kwa hiyo vipi?
Kama hili tunauza shilingi ngapi yani?
Ah. Hii milioni 2 tu, milioni hizi. Milioni 2.
Na malaya yenyewe ni shilingi ngapi?
Ah. Maasi 15,000.
Kwani malaya wanasemaje? Ingia kwenye gari tu tukauze.
Ah!
Mimi ukiwa unataja swala la kununua tu mademu hapo ndo unachanganyikiwa, kwa sababu hiyo ndio shida yangu kubwa na unisumbua kiukweli.
Embe vipi niende nalo?
Ah, wewe acha na habari za hivi, mimi ninakaa.
Unajua mimi nishangaa sana ulipokataa mission zetu hizi. Eh?
Wewe mambo yako yanakuwaga mengi kudadeki. Mambo yanakuwa mengi, alafu mimi sifagilii mambo mengi unyoni. Hii, oya yule nani tena?
Wewe mgonge ndo acha wenyewe hao.
Kule. Ha, anafunga geti. Hii tunapita wapi sana gonga, tunapita wapi hapa?
Gonga, gonga. Hii si chuma.
Ah, hii we ngoja wewe akili zako si bange mtoto. Hii? Ha. Uja au kweli urafiki yangu vipi sasa? Alafu amekufa anaonekana maiti huyu, maiti mwenzangu huyu. Ngoja nimsikilize huyu naye ananiletea ufala naona kama anampepeta.
Ungegonga tu.
Sasa mizinguo, mbona umefunga nini hilo geti vipi tena?
Alafu kuwa na heshima unavyoongea na watu kama sisi, watakuwa hujiheshimu kwanza. Si umenielewa?
Wewe kama nani mpaka unafunga ile geti?
Ah, kama nani, si ndio? Unataka kujua mimi kama nani?
We nani?
Nige leseni yako.
Wewe unataka leseni yangu wewe nani kwanza?
Lete leseni yako.
Ndio nakuuliza wewe nani mpaka unataka leseni?
Mi trafiki.
Trafiki ya wapi? Yaani huku mbinguni kuna trafiki au?
Nisikilize, nina kazi nyingi za kufanya. Utasababisha foleni bure hapa. Lete leseni yako tuondoke.
Oh, mboy wewe.
Ehe.
Mboy.
Eh.
Watoto tunapenda, watoto hatupendi ujue. Unachelewesha safari yangu ya utajiri ujue. Nitakuumiza.
Fatisheni sheria muondoke zenu. Mimi sihusu, hainihusu masuala utajiri, umaskini, hainihusu. Nafanya kilichonileta.
Kwanza tangu lini mbinguni kukaa na matrafiki? Yaani mbona unanishangaza wewe, trafiki gani? Yaani trafiki vipi bwana? Mimi nimeambia huku hakuna masuala ya magari, hakuna nini. Wewe au unaniambia mbona kama mapya hayo?
Mapya kwa sababu hujayajua ndio maana unajua. Ratiba ni hiyo. Si unige leseni au wewe so dereva wewe? Nige leseni.
Mimi gari sio yangu ndio maana na
Oh, wewe usijitoe akili wewe.
Ah, so yako.
Wewe usijitoe akili. Mimi naelewa hii michezo ujue.
He.
Usijitoe akili ujue. Niache nikafanye mazingira yangu.
Njaa wewe.
Niache njia uso na mama joketi hapa naigiza.
Wewe.
Oh, niache.
Tulia. Tulia.
Oh, niache.
Wewe.
Oh, niache.
Tulia hapo.
Oh, niache.
Kwambiaje?
Oh.
Wewe mimi nikwambiaje?
Oh.
Nikwambiaje?